Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto amejipata kona mbaya, kwani anaendelea kupoteza umaarufu hapa nchini Kenya, huku viongozi wengi wakiendelea kuishtumu serikali ya Kenya Kwanza. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameonekana kuwa kiongozi ambaye ameanza kupata umaarufu hapa nchini Kenya. Hii ni baada ya Kalonzo Musyoka kuendelea kutetea Wakenya kuhusiana na visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia Stephen Kalonzo Musyoka akiweza kumshtua na vilevile kumshambulia Rais William Ruto kuhusiana na visa vya utekaji nyara ambavyo vimeripotiwa hapa nchini Kenya. Na Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba sasa wakati umefika mwafaka wa Rais William Ruto kuweza kujiuzulu, kwani ameshindwa kuliongoza taifa la Kenya. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Kalonzo Musyoka ako na uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani endapo tu ataweza kushirikiana na viongozi mbalimbali. Lakini mtazamaji, je, Kalonzo Musyoka ataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani iwapo tu ataweza kuungwa mkono na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, eneo la Magharibi mwa Kenya na pia maeneo ya Pwani, iwapo tu atakuwa anagombea kiti cha urais? Hata hivyo, tumeweza kushuhudia baadhi tu ya viongozi hapa nchini Kenya wameweza kutangaza nia yao ya kuweza kuwania urais hapa nchini Kenya. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba viongozi kama Martha Karua, kiongozi kama yule ambaye ni naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, miongoni mwa viongozi wengine kama George Natembeya, wanafaa kuweza kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono kiongozi mmoja ambaye ataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Kwa maoni yako juu, je, unafikiria kwamba kati ya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Martha Karua, je, unafikiria kwamba ni nani ambaye ako na uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani? Ambapo wengi wanasema kwamba endapo viongozi hao hawataweza kujipanga, basi huenda wakaachilia tena kura mwaka 2027.